Ambaye tulikutana naye waga siku zote anatufunga. Lakini safari hii tumeonyesha kitu kikubwa zaidi. Tumemfunga na goli kakataliwa na tukampigia mpira mwingi vile vile.
Ina maana ni dhahiri kwamba kikosi chako ilikuwa kipimo sahihi ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans.
Exactly, kwa sababu ndio bingwa mtetezi na yeye ndio alikuwa anatufunga mara zote. Kama ametufunga mara 6 mfululizo, mara hii kashindwa kutufunga na tumempigia mpira mwingi, maana si ndio bora zaidi safari hii. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga hofu yao kubwa mpaka unaona malalamiko kusema oh, bodi ya ligi wanawafavor Simba, washaona kwamba sasa hivi ubingwa hauko upande wao. Sisi tuna timu bora ambayo inaenda kufanya chochote tukiwa kokote kule. Yanga ametangulia tu muda si mrefu Yanga atakaa chini yetu. Yeah.
Kwa sasa tukitazama kwa haraka haraka wale mainfluencer ikiwemo pia miongoni mwa wewe mlikuwa mnashindikiza zaidi katika swala la uongozi. Je, uongozi kwa sasa kutokana na timu ambayo mnahisi kwamba mshaanza kujipata au wenyewe mnasema mshaanza kukaa kwenye reli na gari limewakia kwenye gia. Hii tuone taswira ya zile kelele za viongozi kuto kuzisikia tena ama kuna zitakazokuja baada ya nyinyi kupoteza mchezo mmoja tu.
Sisi hatuwezi kupoteza tena. Bahati mbaya, bahati nzuri viongozi wote wamejipanga. Ndio maana unakuta hayo tunayoyaona. Wewe uliona mechi ya Simba ile viongozi walikuwa wamejipanga. Viongozi walijipanga sana ile mechi. Na wanastahili pongezi, walifanya kazi kubwa sana kuhakikisha pale tulipofikia. Na ile mechi bila kuitolea macho Yanga kwa anatufunga tena. Lakini ile mechi kazi ilifanyika kubwa. Hata mimi hamkuniona kabisa, mliona hata kule hamkuniona. Sasa na mimi nilikuwa nafanya kazi kubwa mno kuhakikisha kwamba Simba siku tunapata hata sare. Sio kufunga tu, hata sare tu. Maana hawa Yanga Afrika wangepata ushindi siku ile ingekuwa ni mara ya 7 mfululizo. Kwa hiyo tungeshindwa pa kutokea. Kwa hiyo sisi tumefurahi kupata ile sare, mtu asikudanganye, na imetuongezea hatua na tumepiga hatua kubwa sana na tumeimprove na mpira tumepiga mwingi na ndio maana tulishangilia. Bado hujanielewa. Kuna kupata sare ya bahati mbaya, lakini unapata sare ya uhakika na mtu kidogo afungwe na akafungwa. Ila maamuzi ya mtu mmoja akaamua kuwa kavu, basi akamaliza pambano kwamba sio goli, lakini mechi ilikuwa tushamaliza. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Simba ya mwaka huu imekuwa tishio. Hasa safu ya pale mbele inatisha sana. Ukiangalia huyu Aura, ukimwangalia huyu Innocent Oemba sijui. Haya, ukimwangalia huyu sina Guye sijui. Simba imeenea sekta pale juu ni hatari mno. Alafu ina kasi. Hata ukisikiliza mabeki wa Yanga wanakwambia siku ile ilibidi wengine wajivunje kwa kasi iliyokuwepo.
Kwamba kuna watu walijivunja kwa sababu ya
kasi ilikuwa ni kubwa. Mfano kama Job unaona hii sasa nitafedheka.
Wanasema kwamba ile ilikuwa ni kadi pia miongoni mwa faulu ambazo alicheza sana Loemba na hakustahili kutokuachwa kupewa kadi. Ni moja ya tukio ambalo alifanya kwa Dickson Job pia.
Nasema hivi, kwa ujumla ni kwamba hivi Job mpaka anafikia hatua anatoka. Hii hali ilikuwa ni mbaya sana. Shabalala alikuwa ananyosha mkono kila saa, afanywe sababu, akwambia wewe endelea tu. Na umeona jamaa alikuwa anafanya kazi kule juu. Alikuwa anampiga matobo, anaingia, anatoka, anapiga. Yanga siku ilipata wakati mgumu mno. Koplo ilifikia hatua anamwagiza nani, anamwambia tembea.